Jesus is the reason for the season. Hiyo ni common term ambayo watu wengi sana tunaisema kwamba Yesu ndio sababu ya msimu huu. Tunamshukuru Mungu kwa mavazi mapya, kwa vyakula vizuri, kwa nyimbo nzuri na dancing na family kukutana pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Lakini vyote hivyo tunavifanya kwa sababu kuna Mungu ambaye alikuwa neno akafanyika mwili, na baada ya kufanyika mwili akakaa katikati yetu, akajua madhaifu yetu, na baada ya kujua madhaifu yetu akasimama katika nafasi kama kuhani, akafa kama kondoo, afu baada ya hapo tukapatanishwa na Mungu Baba. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye alijivua uungu kwa namna fulani akafanyika mwanadamu, ndo ambaye tunamsherehekea. Yaani kama tunamsherehekea kile kitendo cha yeye kujishusha kwa design ile, na ndio maana ni Emmanuel, Mungu katikati yetu. Lakini pia amekujaje akafanyika mwanadamu? Ni kwa kuzaliwa na mwanamke Mariamu. Kwa hiyo leo ni kama kukumbuka the incarnation of Jesus, Yesu kufanyika mwili. Na sio hivyo tu, yeye kuzaliwa pia ni mbegu ama ni ile ishara ya utimilifu wa ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo Christmas sio tu vyakula na mavazi mazuri. Tunasherehekea mbegu ambayo imefanyika mwili, na baada ya kufanyika mwili imefanyika ukombozi wa mwanadamu na viumbe vyote basically. Shirikisha upendo, share the love. Familia kukutana. Pia it's also one of the best times ku reconcile, kupatanisha na kupatanishwa watu ambao wamekosana. Ndio hivyo vingine tunaweza kufanya, sijui kula vyakula vizuri, kuvaa vizuri, kunywa vizuri, sijui nini nini, lakini pia zaidi sana upendo ukaonekane zaidi. Tukakumbuke wale ambao pengine kwa kawaida wasingekumbukwa kiurahisi katikati ya mwaka mwingine. Lakini pia tujue kwa kwamba Yesu sio kwamba tu amezaliwa leo, wagani anaishi ndani ya kwetu kila siku. Kwa hiyo katika kuishi kwetu tumuonyeshe na kwa namna gani? Kwa upendo.